Tano wananiambia nisamehee Wanjiru wa Oakland, ati sijui ni mapepo. Sasa nikamwambia juu alitukana mama yangu, simumwambie yeye aniambie nimsamehe. Mimi siwezi samehea Ndurika, na nikimsamehea mtasema ya kwamba ati mimi ni nabii wa uongo, ati natabiringi mambo nikitoa, natabiringi mambo nikidelete, natabiringi mambo alafu nakuja tena ninatabiri tena ati ninaitoa. So mimi siwezi nikasamehea Wanjiru wa Oakland. Mambo ni magapi? Apupuna mdomo agojeke aingie kwa kaburi. We George Njoroge kia ngoma wathiĩ no watwarwo na hau. Miezi mbili jaisha, si mwezi imeisha juzi. Nilipea yeye miezi mbili, si ugoje uone. Najua ni Wairimu. Ah, well done, well done, well done. Good job, Nimo. Good job. Pambana nao majangili kabisa. Usimsamehe bahati kuwa baba wangu. Gai. Sasa mimi ni kijana mdogo, naweza kuwa baba yako kweli? Mambo Goge, niko poa. That is not good as a man of God. Just forgive her. Mimi siwezi msamehea. I swear before God. Mbele ya mama yangu na Mungu wangu siwezi samehea Wanjiru wa Oakland. Siwezi msamehea. Siwezi hata kidogo. Joke, wewe na wigi, wewe ndũrĩ Njoki wĩigi. Wewe wĩigi, wewe na wĩgi. Ndaimono ĩno. Unajua sasa nikikuja hapa nianze kusema nimesamehea Wanjiru wa Oakland, sijui nini, mtaniita nabii wa uongo. Na mkiniita nabii wa uongo, nitakuwa tu wa uongo tu because nilisema kitu yenye haiwezi timia. Mi msimamo wangu ni hapo hapo. Hapana, mimi sitaki Mungu. Amina. Sasa Mungu ananisamehe nini? Na mimi sina makosa. Mi sikoseangi. Ati hiyo uso ni ya Uislamu hapo. Ah, hii ni ya prophet. Wangali. Na gutiri Wangali. Wangali othe makoragwo marĩ acong'i. Gutikoragwo Wangali muthaka. No one is perfect. Isipokuwa mimi. Me, I'm a perfect. Haya. Hebu kwanza mjiandae. This month ndio Wanjiru anagonga chini. Ati mimi siwezi penda huyo Mungu wako. God of evil. Waweru wa Ndung'u. Ah, Mungu wangu hawezi mpenda. Juu na Wanjiru mko klasi moja. Nitawafieka wote. Hata meako hapa. Hata mea hapa akinichezea, hata yeye namwambia atapupu na mdomo. Si wacha wewe sasa. Na ujue mea ni chuma ya zamani. Mimi ni katapila. Huh? Mimi ni kuwafieka wote. So wale mapasta mnaniambia mambo ya ati ya kusamehe Shiro, ati muiguire tha, ati musamehe, ati ametumwa na Mungu. Ametumwa na Mungu atukane watu umbwa? Ametumwa na Mungu atukane wazazi wake? Hiyo ndio swali. Kama ametumwa na Mungu, ai, na basi Wanjiru na Mungu wake wote wapupu na mdomo. Wanjiru wa Oakland plus Mungu wake wote wapupu na mdomo na wakufe. Yes. Irene Waweru, ai, familia yangu hakuna mahali nakujia. Sasa wakati walitukanua, hey, Lastborn mambo. Joy, msamehe, siwezi. Kama kuna kitu siwezi fanya ni kusamehe wa kamitimiti. Wanjiru wa Oakland kamitimiti ni msamehe. Na nyinyi watu wa familia kina Wanjiru, wacheni kushinda mkiniandikia tumsamehe. Kwani mtu akienda hospitali hapo kupimwa figo ionekane iko na shida, kwani iko shida? Mimi nilimwambia Ameakisha moto yenye hataweza kufanya nini? Kuzima. So mimi sisamehei mtu na nilimpea 2 months. Only 1 month ishaenda. Leo tuko date 25. 25. Bado 25 days, eh? 25 days ama 30 days. Na hesabu sana. Mimi ni prophet. Na mwache kushida mkinisumbua ati nimsamehe, nimsamehe, nimsamehe. Eh? Nimsamehe kitu gani? Alitukana mama yangu, akatukana bibi yangu, akatukana watoto yangu, alafu niambie nimsamehe. Oh, ndimuohere ndui. Eh? Wacha hivi anakujaga hapo anakodoa macho kwa hiyo kamera na hiyo matiti yake inatoshana na marenge. Wanjiru Okra matiti zake zinakaa kama vibuyu vya maziwa. Eh? Zimejaa kwa kifua mpaka aweze kukaa vizuri juu zimefika huku. Ni vile yako mbali. Kama angekuwa hapa ningekuwa nimeshamtembelea. Tukunywe kahawa na Wanjiru huyo wa Oakland. Ndiye ajue mimi si mama yake na mimi si baba yake. Eh. Unajua sasa Wanjiru wa Oakland ametishatisha mapasta wa hapa Kenya. Hakuna mpasta anaongea. Ui, gutiri pastor aranyuria onao. Ohoi, wanaogopa huyo mwanamke sana. Mimi siwezi muogopa. Na mimi siwezi ogopa Wanjiru wa Oakland. Hiyo ni takataka kwangu. Ni mwanamke ana akili, ana adabu. Kama kuna pasta alimkosea, kama kuna pasta alikula pesa yake, anafaa aende kotini waulizane huko, ama aseme yeye ndio uongo. Sasa mimi anijui, ameniona juzi, alafu anaongea story yangu. Story yangu anaongea gani? Although alikuwa ameambiwa na hawa vijana wana hapa Rift Valley, hawa vijana wa Njoro. Njoro, gĩcagi kĩa Njoro. Mimi niko Nairobi. Mimi niko Nairobi, si yuko Njoro, Nakuru. Hao ndio walimpea story zangu. Alafu wananipigia simu. Prophet, Kimani, nikimroni na Wanjiru. Nikimroni na Wanjiru. Eh? Kwani Wanjiru ni mama yako? Anastasia Bahati. Sasa unataka aje Anastasia Bahati? Nakujaga saa 3 ya usiku Anastasia. Nakujaga saa 3 ya usiku kila siku wakati Mungu ameniwezesha. Frank Monza, mimi ni mkora kama wewe? Kwa hivyo wakora wanajuana. Mtu anafaa kusamehe mara ngapi? Wewe si ufanye hivi, uende uitwe umbwa na Wanjiru wa Oakland alafu umsamehe. Why do Christians fear death so much and at the same time they want to meet Jesus in heaven? Fidel hebu aulize hivyo. Oi, Jehova Ngai wa Israeli. Mama Girls hawezi kufanya nini? Kumbuka, oh, ama hiyo ni story, nisiingilie story nini? Okay, sasa usimtusi, muachie Mungu. Mimi hata sijamtusi. Asha, mimi Wanjiru wa Oakland sijatusi yeye. Ile kitu nilifanya, nilimrudishia maneno ile aliongea na nikaongezea ingine yangu kidogo, nikafuga yeye. Ati mbona wewe unaiba watu? Ni watu gani nimeiba, Frank? Kuna mtu yako nimeiba? Jagirieno. Kuna mtu yako nimeiba? We, Andy Jogona. We shirie muno. Lips. Wacha nikwame hapa kwa lips. Afadhali hata huyu mwenye anasema lips. Athiĩ kũ? Maureen. Kuja. Maureen kuja. Lips. Okay. Hey, Caroline Karis. Sasa Maureen, okay. Sasa Nimo, makofi. Thank you. Thank you, Nimo. Ile siku utakuja, nitakununulia kaswiti ya lollipop, Nimo. Utakula ka lollipop peke yako na usipee mtu. Ka lollipop ndakubaia. Nilitamani mtu jana, ulitamani mtu jana na unasema hujakosea.
Sasa ni mtu gani nilitamani? Hata kama nitatamani, shida iko wapi? Si mimi ni mwanaume. Bora nimetamani mwanamke, si mwanaume mwenzangu. That is not a problem. Sasa kuna mapastors hata wa Korino wanasema ya kwamba wanasema sasa ni nani huyu? Mama T, wewe uko na jokes zingine zinaweza tuma nikutabirie ugeuke ukuwe kapusi. Don't joke with me. Mimi nataka kutabiria ubadilike ukuwe paka. Prophecy ni hatari. Hata mimi nataka Maureen, nataka lollipop. Hi prophet Nanyuki. Sawa. Akuwe nyau, akuwe kanyau. Ah, Pixie sasa. Akuwe kanyau because wananichokoza tu bure hapa. Ama mnapenda tu kusikia methe na maguta methe na tamenya ma Pauline Pauline Mirigo. Tamenya maguta ma methe na. Anastasia anasema niombee biashara yake. Niombee biashara yangu nipate customer, nafanya salon ni yangu but sipatangi wateja. Wewe ni mtumishi. Anastasia Vati, kuanzia sasa upokee wateja. Nimefungua biashara yako. Hiyo kazi unafanya ya salon nimeifungua, ipate kibali na ipate favor. Nimetoa mapaka zote za kiroho, mende zote za kiroho, waganga na wachawi, vifungo za kila aina, na kama kuna laana ya familia na kufuata kupitia mchanga wa kwenu ama damu ya kwenyu ama lineage ya kwenyu, nimeivunja sasa. Kuanzia dakika wakati huu nimetuma maneno ya kinabii, ufanikiwe na asije mtu akakufunga tena, in Jesus name, amen. Praise God. Security. Hawa mama wamekunuki. Ai Jehova, wewe Pixie, kwani una shauti sana? Muda unaongea pole pole. Hebu nitabirie. Ehe. Mi nataka kujua dawa ya mtu mwenye kuangalia mtoto wangu na macho mabaya. Dawa ni kuanzia sasa. Mtoto kama ako na shida apone, asiangaliwe vibaya tena. Hata kama ataangaliwa, nimesema kuanzia saa hii atakuwa sawa in Jesus name. Na mtu aseme amen. Hebu nitabirie. Haya, barikiwa. Nimewaombea tu. Message huku ni mingi za kuomba, ni kuomba ama ni kuombewa. Okay. Sasa najua hii video kuna mapasta wako tu hapa, ninawaona hapa hao mapasta wakiona nimeingia wanachuguliaga kevo sasa. T amen. Sasa unapata tu wako hapa wananipigia tu simu na kuniandikia tu message, prophet, samehe huyu mama. Huyu mama hakuna pastor Kenya Na mabishop. Hey, daughter. Hey, uko huku? Ulikuwa wapi na kuku? Yeah. Ulikuwa huku. Na vile nimejigangara huku. Sasa nitachunga mdomo sasa. Sasa tuokoke watu wapendwa, daughter amekuja. Sasa tuokoke. Hey, tuokoke, wewe uokoke na mimi niokoke. Sasa tumeokoka sasa. Lakini kabla niokoke kidogo, juu daughter amekuja hapa nimekuwa huku. Ile kitu tutafanya. Mimi mambo ya kuniambia nisamehe Wanjiru wa Okra, tafadhali. Hii story hata sitaki kuiongea, ni nyinyi mnanichokoza. Mimi simsamehei. Juu nikisaini nikisema nimemsamehea, ile prophecy nilimtabiria haitatimia. Na kama haitatimia, mtaanza tena kurudi tu hapa kusema ati mimi true, thank you Paxo, ati mimi ni fake prophet, ati mimi ni prophet sijui na nipate pesa haki, niko na shida ya kupata pesa kwa mikono yangu. Si nimeshakutabiria Anastasia, si usubiri hiyo maneno nimeongea, nimezungumzia wewe na nimeiweka kwa anga yako, na unaenda kuvuna, utapata pesa. Yeah, prophet nisaidie na shilingi 500 the Douglas. Haya, nikusaidia na shilingi 500. Niandikie namba yako hapo kwa message. Hapo kwa message. Ni message ama ni wapi? Namba yako ya simu. Okay. Sasa ile kitu siwezi mimi fanya ni kusamehea Wanjiru wa Oakland. Siwezi hata shilingi moja.
Unaona mabishop wote wa Kenya na mapasta wote wa Kenya, eh? Watu wote wa Kenya, mabishop wa Kenya wote wamejikojolea. Ai, wewe unafikiri kuna bishop sahi? Wote wamejikojolea, wanasikia Shiro wanajikojolea. Hata ule mkolino wa Mombasa, si unaona vile anasema hata yeye kwenda Sunday kanisa, eh? Kwa sababu ya vile mapasta wote wamejikojolea. Na hii kitu imeshawahi tokea tena, na ilitokeanga wakati wa Elijah, na ndio hii tu imejitokeza wakati wa Elijah. Ule guka dota alisema yeye okay, yeye tu ni content tu anatafuta, but mapasta wengi wako hivyo, wanajikojolea. Wakisikia Shiro kwanza ametaja wapasta, wanajikojolea wote, mabishopu, maprofeti, maaposto, mapasta, marethugumĩra othe. Niki? Kwa sababu wengine hawajasimama vizuri, ndio maana hawawezi wakarudishiana na Shiro, wasichomolewe maskado. Na Shiro ni Jezebel. Shiro ako na nguvu za giza za kutoka Misri. Hii kitu ilishawahi happen tena, na ujue mambo inaendaga ikijirudia ikijirudia ikijirudia. Bwana sifiwe sana. Ikijirudia ikijirudia. Kwithugumira blala. Hallelujah. 100%. Kama githaka we. Kwani unacheza? Sasa mapasta wa Kenya kwa sababu ya vile wana maskando, unajua wengine sasa si wazuri, tuongee tu ukweli, wengine si wasafi, wengine si wasafi. Sasa wanaona Shiro wanatoroka bio, na hii kitu limeshawahi jitokeza wakati kulikuwa na Wakati Jezebel alitaka kumuua Elijah. Na Elijah alimwambia, mahali damu ya Naboth ilirambiwa na maubwa, hata yako itarambiwa hapo na maubwa. Sasa na mimi ndivyo nimekuja kama Elijah, nikaambia Wanjiru wa Oakland, kwa sababu ya vile umenichokoza, mimi sikujui, hatujapakana na wewe, mimi sijawahi kuomba ati sasa tunaulizana juu nilikuomba, aidha ukaninyima ama ukanipea nikakosa kukutumia 500, Ama nikakuzalisha mtoto nikakosa kulea mtoto yako. Hakuna, mimi hata sikujui. Kwanza mimi hata Shiro siwezi penda mtu ako na matiti kubwa kama marenge. Hiyo matiti yako ni kubwa sana. Hiyo hata ni stress kwangu. Siwezi taka kitu kama hiyo kwangu. Hata si ati kwangu kuiona hivi na macho. So mimi siwezi kubali hata kukaa na kairitu tawe kia ngoma waja kihi Wanjiru wa Oakland kinyau kia mundu. Alafu sasa mapasta wa hapa kwa sababu ya uoga wananiambia pana, we prophet, hebu ingia kwa kamera na uende YouTube useme ya kwamba umesamehea Wanjiru wa Oakland. Mimi ama mama yangu, haki ya Mungu na haki ya mama yangu, siwezi nikasamehea Wanjiru wa Oakland. Hata Mungu ashuke saa hii aniongeleshe, siwezi. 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 Hata Mungu ashuke saa hii hapa, mimi siwezi msamehea. Well, however, ya mundu ndikiri yaku, ndikiri ngui yaku. Kana ngwite kiria kia mami wanyu, ndutige guthaka na niĩ thaa ici mũgĩnjogothire no ndekererie kiugo haha wone. Na rĩu ũmenye kiugo gĩakwa kĩna maguta, kĩroka gĩgakũraga, gĩgakũragĩra wĩra, gĩgakũragĩra ciana, ũgathira na ũgathikwo ũkahũrwo mũhu. Waigua? Don't joke with me. Haya, tũtirĩ arika na niĩ ndirĩ mũgiĩki tawe. Thiĩ wambe ũgathũkũme no ũre ngacibũ ũhote kũmira ngoma ĩno caitani ndaimono. Rĩu rĩ, thikĩrĩria, mũnabii nĩ mwĩtĩkĩrie, niĩ ndĩ mwĩtĩkĩrie nginya gũkũraga. Tiga atĩ gũkũraga na kĩ, nginya na rũhiũ. Na rũhiũ njoe banga ũguo ngũng'urute ngingo ĩgwe hau. Ĩni, keri njoraga manabii a Baali rĩ, kĩatwarirwo kũ? Na mathĩnjire na rũhiũ. Ũranjĩra kĩ? Ũranjĩra kĩ hau we? Nĩ ũrĩa wĩ haraihu ndũrĩ hakuhĩ naniĩ, nguonie ũrĩa gũthiaga. Mũndũ wetwo Samueli rĩ, githĩ ndoragire Ang'ang'i, amũthecire na kahiũ. Daudi ndoragire Goliathũ na rũhiũ. Kana mwĩciragia ikoragwo ciĩ ng'ano? Na mamoragire na magĩthiĩ kwa Ngai. Mamoragire Na anabii acio rĩ magĩthiĩ kwa Ngai. Koguo nani tiga nĩ mawatho maya mweigĩrĩire gũkũ ma mabũrũri maya manyu rĩ, ingĩrĩ na rũhiũ haha, ingĩrĩ na rũhiũ, ningekuwa na kisu hapa. Ukikuja wrong side na kurekeria. Rĩu nĩ manjia kũhũra. We nĩ ũrahũra thimũ rĩu.
Ni Mwangi kutoka Thika.
Mwangi, si unipigie baadaye, niko TikTok live.
Oh, asante sana asante, utaniingia nikuangalia saa hii.
Na hujatuma sadaka we Mwangi.
Haki lazima nitume wewe, asante, nitatuma sadaka.
Siku mingi bado unaendesha tinga tinga.
Bado ni Tinga Tinga, umenikumbuka haki mtumishi wa Mungu ni mimi.
Ai, inaweza kosa kukujua bwana.
Nimefurahi sana mtumishi.
Kwani mtu anashindangwa na watoto yake?
Tuweze shindwa.
Isipokuwa umeachilia baba sana.
Nitakaribia hapo, nataka siku moja nitafute nikuje mpaka hapo, nikuje mpaka huko.
Okay, sawa sawa.
Asante, ndio kupenda sana.
Haya, welcome.
Asante.
Haya.
Haya.
Sasa we ebu unisikize hapo. Man of God, the word of God shall dwell in you. In you. Jamaica, ni Jamaica kama ni oh, James and Peter. Okay. Sasa one thing, ukitaka tusikizane na wewe, Usijaribu kunitajia Wanjiru tena, kwa sababu unanitajiaga Wanjiru kichwa yangu inalipuka, kwa sababu Wanjiru ni Jezebel wa generation hii digital, na Wanjiru nimeshamalizia yeye kiroho, nimemaliza yeye finished, imebakia 1 month. Si utaniambia kama atakuwa uhai? Mazishi yake ni hivi karibuni, nishamutabiria apupuna mdomo na nikaondoka hapo. Sasa nyinyi mnashinda mkiuliza hiyo, mimi nilitabiri na nikaondoka hapo, unabii fanya kazi na vile nilimtabiria, vile nimefunga hiyo choo yake kwa tumbo ikae hapo, yozee hapo, afanye operation na akufe. Sasa mimi nangojea breaking news, Wanjiru wa Okrand gukua, hiyo ndio nangojea tu, na hiyo ndio itawaonyesha mlikuwa mna joke na mimi, na mimi si joka, na mimi sitafuti. Nimetoa namba hapa kwa sababu niliona mkiuliza ka message hapa ati hiyo namba umeweka hapo ni ya nini? Si ati sasa mimi nichagiwe guy, mimi sasa mimi nichagiwe, sijui nikuonyesha niko wapi, sijui nikuonyeshe kidogo, Lakini wacha tu niache kukuonyesha, Lakini niko Kenya, ndio hii bendera, niko Kenya. Unaona nimekalia kiti ya mfalme, niko na bendera ingine hapo na niko na darama. Niko na nini? Na darama. Na niko na unaona niko na simu hapa. Usijaribu kucheza na mimi. Niko na simu hapa, ama nizime hii uone. Ndio hii simu hii. Niko na simu hapa hii. Hii. Nakaa tu ni kama mtu ako kwa ofisi. Don't joke with me. Mimi ni mtu mradhime. Ai, unafikiri unaongea na kamutu hapa? Unafikiri unaongea na kamutu kako na njaa? Wewe. We. Na mimi yangu itatoka kwa Illuminati. Wewe ni mokorino mimi ni mokorino kiroho. Ni mzuri. Simu ya 3500. Iko hapa. Wewe yako ni gani? Na urudishe. Na komanda. Na urudishe. Wewe umeniandikia simu ya 3500. Hiyo kamulika, hiyo katekino kamulika hiyo urudishe mwenyewe. Sawa sawa? Okay. Sasa nafikiri nimeaddress the nation. Nimesema mambo ya Wanjiru wa Oakland, don't nitajia tena. Mimi nikikuja hapa niulize nikuombee na nikuhudumie, nikuambie vile Mungu anasema juu ya maisha yako. Hiyo ndio itakusaidia. Hiyo ndio itafanya nini? Itakusaidia. Lakini kushinda ukiniandikia mambo ya Wanjiru wa Oakland haha, ati sijui amefanya nini, ati sijui nini. Sasa mimi hiyo tutasaidiana kweli? Nitakuja tu hapa nikutukane, na ujue matusi yangu iko na malaika na iko na upako. Matusi yangu iko na upako, iko na roho. Sasa hivi mimi tu nikutusi tu, niseme hiyo figo yako ing'olewe, ioze ing'olewe. Na ujue dunia mzima hakuna nabii ako juu yangu. Mimi nikikulaani itabidi tu unitafute. Na ukuje tu vizuri kwa roho safi tu nisikie nikusamehe, na nikisikia nisikusamehe na achana na wewe. So usikuje hapa na maneno ati nisamehe Wanjiru wa Oakland. Kama ni wewe ungetusiwa na mama yako atusiwe, wewe utusiwe, mama yako atusiwe, bibi yako atusiwe, ama bwana yako atusiwe, Watoto yako watusiwe. Na si ile matusi ati anakutusi hapa kwa messenger. Kama ingekuwa ni kwa message ingekuwa ni afadhali. Ni kuhakikisha kwa YouTube kake anapanua hiyo mdomo yake kubwa kama hizo matiti zake kwa kamera. Ananiatakia familia na mimi simujui. Atijua amepata nimesema hapo wafu watafufuka. Mtarajie na si ni maandiko imesema hivyo. Mimi nilisoma Biblia na kwa sababu hakuna nabii mwingine mkubwa kuniliko dunia hii. Hakuna nabii mkubwa kuniliko dunia hii. Mimi nabadilisha maji na kuwa damu. Mimi naweza kukubadilisha wewe ukue paka ama panya, ukuliwe na paka. Usijaribu kucheza na mimi. Naweza kukutabiria ubadilike ukue paka, ukue panya, na paka yako ikukule wewe. Haijui inakula mwenyewe. Mimi naweza kutabiria wewe ubadilike ukue mende ama kuguni. Uhagaishage watu wa mtaa yenu hapo. Wakikupata wanakufinya na vidole. Don't joke with me. I'm a man of God. Mimi niko na authority. I have authority. Na kama unafikiria sina authority, hebu ingia kwa Facebook yangu hapo Prophet Peter Njoki, na uingie hapo kwa YouTube yangu Fire TV Kenya. Uangalie ile mambo ninaongeanga, na sijaongea saa hii, mambo ya miaka kama 8 uko, uone ime happen. Don't joke with me. Mimi ni mtu ninaita zile planet zingine naziambia kujeni hapa mkae pale. Planet parade zinakuja. Mimi ni mtu ninabadilisha maji inakuwa damu. Don't joke with me. Naweza kabadilisha hiyo kashushu yako. Kama ilikuwa ya mwanamke ikuwe ya mwanaume. Mimi ni mtu ninaweza nikakuweka uvimbe. Naweza weka wewe uvimbe kwa tumbo yako. Uvimbe ikuwe kansa ukufe. Don't joke with me. Umenipata kwa kazi yangu, usijaribu kucheza na mimi. Mimi ni mtu ninaweza kata hiyo kashushu yako hiyo. Hiyo, na niseme haitaingia mahali na haitaingiwa na mtu. Mimi unaona tu hapa. Nyinyi wamama mnacheza na mimi hapa. Naweza chukua siafu za kiroho, siafu nikurushie hapo. Tuone ni mwanaume gani atavumilia hapo. Hata wewe utaenda ukijikuna kwa barabara. Utatafuta moshakwe ya kujikuna kunaga. Usijaribu kucheza na mimi. Mimi ni mtu nitakulaani. Na laana yangu hakuna pastor dunia hii anaweza itoa. Don't joke. Na ukitaka kujua mimi ni nani, hebu ingia kwa TikTok hii. Uende tu kiangalia zile vitu nilipost, niliweka hapo nikasema nimeprophesy 3 years ago, 4 years ago, hapa tu kwa TikTok hii. Alafu uangalie kama hiyo mambo ijatimia. Na si mambo kidogo. Sasa unajua mapastors wenyu hawa, wenyu na Shiroa Ngomeno. Unajua sasa umezoea kusema sasa next year kuna mioto itawaka sana, walimu watatokea kwa barabara na migomo, watagoma sana, walimu watagoma, ninaona kutakuwa na jua kali, kutakuwa sijui na nini. Hizo zote ni vitu zina happening year after year. Hebu nitolee nabii moja ametabiri, amesema kutakuja planet parade, zipange parade pale juu ya jua, zikae na jua pale usiku mchana, na zikae na mwezi usiku pale. Hebu si nitolee ni Pastor Mugani, na mimi nimeweza hiyo kazi. Mimi niko na uwezo wa kuambia macho yako hii inaniangalia hapa, macho potea na usirudi tena, hata ukiombewa usirudi. Mimi niko na nguvu hiyo. Na kwa sababu wewe ndio unanichokoza, ukitaka tufikanishe na wewe hapo, tutafikanisha tu na wewe hapo. Kama huyu Katerina, ni gerewera. Kwani unafikiri ninafanya si kazi? Ni kazi. Ni kazi ya Mungu. Nyokeno. Kwanza wewe chukua siafu milioni 5 ziingie zikitoka mpaka bwana yako atoroke na miguu akuache. Ulikuwa unataka tu hivyo. Sasa nataka tu nikwambie kitu moja tu. Usije tu ukaprovoke mtu kwa sababu umesikia na provokiwa na wengine. Usije ukaongelesha mtu vibaya na haujui huyu mtu ni mtu kiasi gani. Ulimwengu wa roho, ithi ya kiroho. Ithi ya kiroho Ngai ri etete mundu na mwamũro hana atia? Utake kujua mtu huyo anatumikanga aje. Unajua sasa kuna watu hapa mnagojea Ati sasa nikimalizia niseme sasa wapendwa, niko na kamchango nichagieni, mtu atume sadaka ya 100. Mimi ile maisha nakaa, sikai maisha ya 100. Hata hiyo 100 yako ukinipea unaweza niambukiza umaskini na ukichwa gumu kama wewe. Weka hapa, sikiza neno la Mungu. Kama unataka nikusaidie mambo ya spiritual realm, nikusaidie. Lakini si mambo ya kukuja matusi hapa na halafu nikikasirika mnaanza kusema huyu prophet anatusi watu. Hapana. Mimi na wewe nani amechokoza mwingine? Mungu anaangalianga hiyo. Shida hapo ukirusha mdomo, Mungu anaangalianga ukweli. Mimi na wewe nani amechokoza mwingine? Mimi ndio nimekuvuruta ukuje hapa kwa live yangu. Umeniona kwako nikikuambia ukuje hapa kwa live yangu? Mimi nimekuita? Sijakuita. Sijakuita. Ngoja nifungue gate nikuje. Haya, I'm here, nimerudi. Yes. So ningetaka tu kuonya mapastors, msijaribu kuniongelesha. Nyinyi mumetukanwa, mumeenda bila suruali. Sawa sawa? Niombee bibi yangu alitoroka. Mimi hata si maombi, ni kukutamkia tu. Bibi arudi. Nimo. Bwana sifiwe. Mapasta wote wa Kenya, kuanzia bishop wale wakubwa na wale wadogo, wametukanwa wote. Sasa hivi mahali wako hawana breki za makojo. Kwa sababu gani? Ya huyu mwanamke anaitwa Wanjiru wa Oakland. Na ilikuwa tu hivi hata wakati wa kitambo. Nabii Elijah akatokea. Sasa mimi niko na mwito mkubwa kuliko Elijah. Ndio maana nakwambia uchungane na mimi sana hapa. Nisije nikatabiria watoto wako wote wapotee macho, wote kuanzia mkubwa mpaka mdogo. I have that power. Niko na hiyo nguvu. Yes. So kama ni wewe uniandikie tu hapo uniambie na andũ aya mahana o makoma tondu wari ta rĩu Wanjiru aranjũria atĩa? Wanjiru Shiro alipupu ama bado? Sasa naona wewe unaitwa Jane Wanjiru. Sasa wewe ni familia ya Wanjiru, si umuulize hapo na uache ujinga, muulize yeye hapo, na akikwambia unipee ripoti hapa. Yeah. Yes. We Gekere, David ati natishia watu. Nyinyi ndio mnanitishia ama ni mimi nawatishia? Ah, kwanza wewe Gikere toka hapa. Unakaa tu kama Gikere tu. We Gikere, ndio wakerwo na kum. Yes, Danson, haya. Danson ulipotelea wapi? Uko huku. Okay, by the way, wale watu ambao mnasomesha na mko hapa Nairobi, pale Nyamakima hapo Mathai Supermarket, Mathai Supermarket hapo chini ya mlango ya Mathai Supermarket. Ndipo hapa utapata Danson Jerry. Anauzaga vitabu, anauza Biblia, na unaweza enda hapo ununue Biblia moja na ununulia Wanjiru wao kradi Biblia moja, umununulie Biblia moja. Anauzaga, Danson anauzaga Biblia na anauzaga vitabu za masomo za watoto. Kwa hivyo pale Mathai Supermarket pale Nyamakima hapo. Okay, wacha niwaonyeshe kitu moja. Mimi nitawasaidia tu. Mimi nitawasaidia tu. Sijui niende hapa kwa Danson siku moja, wakati nitakuwa nikienda town, nikuje nifungue live hapo, tufanye tuuze vitabu hapo na Danson 1 hour tukiwa live TikTok. Tupromote watu kama hawa ni wazuri. Kuna mahali nilienda, wale mapasta ambao wameshambuliwa kabisa wamekufa. Unajua kuna pasta wanatembea hivi, anajaribu kuinuka hivi anaanguka kwa sababu ya vile ameshambuliwa na Wanjiru ya Goma. Nikaenda hapo, kuna mtu hapo alinitukana. Nikaona naye Danson ameinua yeye kahasho, twende. Sijaribu kucheza na prophet. Sasa mtu kama huyu hata mimi nitajaribu vile ninaweza. Na kama Mungu amenipea platform hii, si hata wewe uko hapa na unauza kitu. Tuli andũ ona ithuĩ. Yeah? Hata sisi tuko watu. Sisi ni watu. Yes. Tunakula, tunakunywa na tunaoa. Na wengine wanaolewa. Sijui kwa nini nikitaja hiyo kuoa na kuolewa, Dota huwa anacheka sana. Sijui, lakini siku moja tu ataniambia ni kwa nini. So, ni get to the straight to the point. Okay, wewe nitukane tu kitaka kunitukana. Lakini sasa wewe unanitukana ukijoke ama ukifurahisha wale watu tuko nao hapa, lakini mimi nikiachilia neno mbaya juu yako, ujue nimemaanisha kutoka kwa roho. Kutoka kwa roho yangu. Na ikikuja ikirandi kwa anga yako, irandi tu kwa anga yako. Hakuna bishop, hakuna pastor anaweza kutolea ile laana nimekutusi nayo. Sasa mapasta, We Recho, enda kwa pastor yako ukasikize neno la Mungu huko. Mimi si pastor wako. Ati niache muhehe mingi. Mimi ni pastor wako. Mimi si pastor wako. Kwenda kwa pastor yako mahali unaendaga kupeleka hiyo mapua yako huko. Don't joke with me. Hapa ni kwangu na sijakuita. Hane hakwa na ndigwitite. Wa Kenya ari kia ngoma ni ndigwitite haha. Thiĩ na kũu kwĩ wa manyonyo. Mimi mtu asiniambie nisamehe wa manyonyo. Don't try to tell me to forgive wa manyonyo. Usijaribu kuniambia nisamehe wa nani? Wa manyonyos. Sijui kama tunasikizana. Because wa manyonyos yeye ni mchokozi na anajulikana dunia hii yote. Wa manyonyo yeye ndiye aliniletea hiyo manyonyo yake. Mimi nilikuwa kwa kazi yangu. Kai wa manyonyo no ningi. Wa manyonyo ni Wanjiru wa Oakland. Unajua mabishop wote wa Kenya wameigisha Muting'oe katikati ya miguu kwa sababu ya vile amewatusi. Mimi tu ndio nilijitokeza kwa sababu mimi niko na roho ya Elijah. Naye Wanjiru wa Oakland ako na roho ya nini? Ya Jezebel. Jezebel. Na Elijah alimalizia Jezebel. Alimalizia Jezebel. Sasa mimi ni Elijah wa leo. Naye Wanjiru wa Oakland ni Jezebel wa leo. Sisi wote ni digital. Mimi ni Elijah digital, naye Shiro wa Oakland manyonyo, na yeye ni nani? Ni Jezebel digital. So wacha katambe, kabati kabati, mtu kwa mtu, modo kwa modo.
Yes. Mimi asiniletee hiyo manyonyo yake. Ananiletea manyonyo mpaka kwa mapua yangu. Aliletea hiyo manyonyo yake niume. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nitauma na sitamwambia pole. Shame on you. Shame on you. Na nikimalizana na Wanjiru wa Manyonyo wa Oakland, nyinyi ma followers wake ni nyinyi next. Na wafagia wote through prophecy. Ni kuachilia tu makali ya prophecy. Kuachilia makali ya prophecy. Kuna watu nitatabiria hapa wataota na manyoka usiku zikiwauma, wana asubuhi wanajipata wamekufa. Kuna watu watakimbizwa na manyoka, watakimbizwa na mapanya, kuna watu wataumwa na mapaka, kuna watu nitatumia mende za kiroho, kuna watu nitatumia makunguni za kiroho, na zikikuuma wewe finished, unaenda. Unajua kuna followers wengi sana. Naonaga kuna followers huwa naenda hapo asubuhi naangalia, naona ni watu wangapi walisikia ujinga ya huyu Wanjiru wa Manyonyo. Naona ni watu 21,000. Oh, 21,000. Kwa hivyo hawa ni watu wengi. Sasa nimeambia Mungu alete spider bobwe, alete kuguni, alete mende, alete paka, alete panya, ziende hawa followers wa Wanjiru wote. Hakuna ngoja kwanza nimalizane na huyu. Huyu mnamuzika next month. Haki ya Mungu, I swear before God. Ile ugonjwa itamshika, ile accident atafanya, ile hata attack itamkujia, itambeba, itamuua. Haujawahi iona dunia hii. Nakwambia ukweli. I swear before God. Mtajua amujui. Mtaona tu Wanjiru wa Oakland. Ile kitu hawezi tu si mapasta wote. Mapasta wote Kenya mzima. Hakuna pasta anamjibu. Sasa nimeona juzi hata mapasta wengine wanajipendekeza kwake. Wanjiru wa Oakland ametumwa na Mungu. Sasa mimi sikiza. Wanjiru wa Oakland yeye na Mungu wake lazima niwapupuishie na mdomo, na wote ni waue, wazikwe siku moja. Ndio mapasta wamekuja hapa kujipendekeza. Sasa wewe pastor unakuja hapa kujipendekeza hapa. Unakuja hapa kujipendekeza hapa. Mlinichokoza? Mlikuja hapa kunipendekeza hapa, kujipendekeza. Kujipendekeza hapa. Sasa Wanjiru wa Oakland, sijui ni ametumwa na Mungu, sijui nini, sijui ametumwa na Mungu, sijui alitumwa na Mungu akuja kutukana mama yangu. Shame on you. Sasa mapasta wote, hakuna sasa pastor amesimama Kenya. Wote wanachukulia Wanjiru mbali hivi, wakamwanyogo wakiwa mbali hivi. Hey, wanasema hapana, ule labda ni mimi kesho. Sasa wale mapasta hawajaguzwa na Wanjiru wa Oakland. Wana mpaka mafuta. Umetumwa na Mungu. Wa mapasta umetaja ni wabaya. Sijui nini. Na yeye anachukua kale ka video anakaweka hapa, anaanza kusimaili wake Mogana. Sasa wewe hawezi akakuguza. Hawezi kuguza. Na nyinyi waoga. Hiyo ndio nasema kujikojolea sasa. Hiyo ndio kujikojolea sasa. Mimi ukiniangalia, hebu angalia uso yangu uniambie kama hii ni ya kutishwa na wa manyonyosh. Wanjiru wa manyonyo, Wanjiru wa manyonyo nyonyo nyonyo, manyonyo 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 nyonyo nyonyo nyonyo. Mimi usijaribu kuniletea mambo ya Wanjiru wa manyonyo hapa. Don't joke with me. Oh, ngwene niyo woria kana ndĩ mwithaga. Niĩ ndĩ mwithaga. Niĩ ndĩ mwithaga. Yes. Kwa hivyo nyinyi mapasta mnaniambia hapa ati nisamehe Wanjiru wa Oakland. Don't tell me again. Na ukiniambia hivyo tutakosana na wewe zaidi. Usije kuniambia nimsamehe nini. Na nimemaliza na hiyo maneno ya Wanjiru wa Oakland na sitaiongea tena. Nimeshamtabiria apupu na mdomo plus Mungu aliyemtuma. Si mnasema ni Mungu alimtuma? Na pupuisha mpaka Mungu wa Wanjiru wa Oakland. Sasa nimeingilia Wanjiru na Mungu wake wote wapupu na wakufe na mdomo. Na mdomo. Na nimemaliza hiyo. Ujaribu mnichokoze tena. Sasa muache tuhubiri sasa. Si mlikuwa mnataka hivyo? Sasa muache nihubiri sasa, kwa sababu hapa kuna watu wako na magonjwa.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, hawa watu wako hapa, watu 123. Kuna watu wako na magonjwa ya HIV, kuna watu wako na magonjwa ya sukari, kuna watu wako na magonjwa ya kansa, kuna watu wako na magonjwa ya arthritis, kuna watu ni wazimu, kuna watu wako na magonjwa wallet yao haiweki kitu, haisimami ka 50, haiwezi simama ka 100, na wako hapa Jehova. Na kwa sababu wamekuja hapa niwatamkie kitu mzuri. Na mimi Mungu uliniita, mimi sijaua kama vile Elijah aliua manabii wa Baali akawachinja na upanga 800. Biblia inasema 400 but walikuwa 800. Mungu, na si Samueli alikata kichwa ya Ng'ang'i na ni nabii na akakutumikia zaidi Jehova. Na si Daudi alikutumikia akiwa mfalme na alikuwa anakaa kama nabii. Ati umetafuta mtu ako na roho yako ukapata tu ni Daudi. Na Daudi aliua, alikata kichwa ya Goliatho. Na mimi Mungu ninaomba hivi, si ati mimi ndio mwenye dhambi kuliko hao. Mimi hata sijafika nusu ya hao yale mambo walifanya, na ni manabii kama mimi. Sasa hawa watu wako hapa, wako upande wangu, uwapone. Wapone wote, uwaponye wote kwa jina la Yesu. Mpone. Hiyo magonjwa yote nimeitoa kwa miili yenu, nimeitoa kwa damu yenu, nimetoa magonjwa yote kwa mifupa yenu, nimetoa magonjwa yote kwa nyama zenyu, nimeitoa. Alafu hii magonjwa situpi. Wale watu wamenitusi wako tu hapa. Hiyo magonjwa kwa anga yako nimekurushia. Psh. Kwa hivyo nimefanya kitu kinaitwa transfer. Itoke kwa wale wazuri wananipenda, wale wananichukia mpokee hiyo. Na ukikuja kwangu kama umejificha jificha ati nikuombee, usipone, ukufe, uzikwe na watu wenyu. Na nimemaliza. Dota uko wapi ukuje utusalimie? Mimi nitawachekelea tu. Dota. Dota uko wapi? Wairimu. Haya. Wewe ambao uko hapa, una biashara halali. Uko na biashara halali. Wewe na wela halali hau. Uko na biashara halali. Na unataka nilete fellowship kwa biashara yako. Hebu niandikie hapa. False prophet ni mama yako na baba yako plus wewe. Na ukufe usiku. Upate na hata taki ya usiku. Yes. Ehe, nitaenda ile siku Mungu atanifungua niende town, nitaenda kwa kazi ya Danson, tufanye fellowship tu hapo. Atuambie vile vitabu anauza how much. Kamobi. Boom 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 boom. Okay. Sasa kama uko hapa na unataka nilete fellowship kwako, hebu niandikie hapa, uniambie Danson Jerry kwako nitakuja. Tutafanya fellowship kwako. Kuna mwingine hapa nilete fellowship kwako kwa kazi yako. Na ujue mimi nikikuja kwa kazi yako, naombea kazi yako, naacha anointing hapo ya wateja. Alafu tunakuwa TikTok live hapa. Unaelezea ile kitu unauzaga. Hata wale mnauzaga masanduku ya kupika watu. Ni kupika watu ama ni kupika watu? Hata wale mnatengenezaga coffins, jeneza za kuzika maiti. Muniite nikuje tu advertise hapo. Ndio watu wakufe mtupate pesa. Ah, kuzika, thank you. Kuzika watu. Wale mnatengeneza majeneza za kuzika watu. Hata kama unatengeneza jeneza za kuzika watu, niite nikuje hapo. Yeah, uelezeni sanduku gani mzuri, mtazamaji adui yangu ajichagulie yake. Sawa sawa. Call me. Guy, suka mudhi, suka mudhi, shuka, oh, shuka mudhi. Ah, shuka mudhi, wacha tuwapeleke kwa baba. Wamenikosea na wanatusi watu sana. Kamobi, guy, sasa wewe ni musi. Kwanza wewe Kamobi, hiyo kidole umefanya aje? Hiyo si ni alama ya Illuminati? Ai, wewe mimi sikuombei. Wewe bweta. Hey, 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 Kamobi, hii mkono umefanya aje hapa? Hapana. Wewe mimi naogopa watu wa Illuminati. Sakagi.
Na mwenye anafanya kwa mochari. Joki unafanya kwa mochari nikuje. Guy, utuambie ni package gani? Mko na package gani na gani? Yeah. Nitakuja hapo tufanye fellowship. Fidelo, biashara ya pombe si halali. We, tusiende tena mahali tufanye tu advertise alafu Mungu atuchape. Hapana. Wacha tufanye mambo halali. Mimi nataka wale kama unashona vitu, unauza gari, kama wewe ni fundi wa kushona viatu, kama wewe ni mtu wa kuchoma mahindi kwa barabara, uniite tu hapo, tufanye fellowship tu hapo 1 hour tu. Uone vile utauza mahindi. Dota kwanza atanunua mahindi kama ya 2000. Anyway, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ukitaka nikuje hapo, na mimi silipishi biashara ya pombe ni halali. No, mimi silipishi kwa advertise ya mtu kazi. Mimi nakuja hapo na kuombea, tunafanya fellowship ya 1 hour, alafu na wewe unaelezea watu unauza nini. Biashara yenye ni halali, si biashara haramu. Yu sasa ya pombe, si hata wale watu wanaenda kujiuza kimwili wataniita tu hapa, waniambie prophet, kuja utu advertise, kuja utu advertise. Siwezi kubali hiyo. Wa munyonyo na waletea baka bubui. Si ukoje uone. Unajua mnaona ni kama tu, si mgoje. Okay, wacha niwafunze kidogo. Wacha niwafunze kidogo. Kidogo tu, si sana. Kidogo tu ndio nitoke live. Ndio niende nijiandae nikuje usiku. Prophecy ikiachiliwa, prophecy ikiachiliwa, Prophecy ikiachiliwa inapeangwa time. Na ndio maana nilipatia Wanjiku wa Okrand miezi 2. Nikasema nimekutabiria kwa sababu nimeshajua vile prophecy inafanyanga. Tuseme sasa nimetabiri. Nimesemaje? Nimesema mvua na inyeshe sasa. Naipea siku kama 3. Ndio ijitengeneze. Juu umeikuta tu off guard, ijitengeneze ndio iweze kuland hapa duniani. Sawa sawa. Ndio maana nilipatia Wanjiru miezi ngapi? Ugonjwa iingie, ashindwe kupupu, apupu na mdomo, impeleke, inaweza mpeleka hata miezi ingine 4. Lakini kwa hii miezi 2 kile nilitabiri kiradi kwa mwili wake. Unabii inakuanga hivyo. Ikiradi inajitengeneza, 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 alafu inatokea mpaka watu wanaanza kuiona. So, ukisikia nimesema nimetabiri, na unabii inakuwaga hivyo. Kuna unabii zilitabiriwa miaka 5,000 na hazijawahi timia. Si ati huyo pastor ni wa uongo ama huyo alitabiri ni wa uongo. Sasa hizi zinatimia hii wakati yangu, na zilitabiriwa na akina Isaya na akina Jeremiah na huko hiyo miaka yote. Chachi yako iko wapi? Nitembee siku moja. Hata Fidel si siku moja. Utembee hata kuja ukaage hapa kwa kanisa. Niko upande wa Saika. Yes, Saika. Sasa wewe wa Monyo, wewe ni pepo. Nili wapi nilitaja 2 days. Wewe ni minyoo inakusubua kwenda kabisa. Wewe ni minyoo inakusubua. Enda tuonane siku nyingine. Unabii ikitabiriwa inapeangwa time. Unaipatia time kwanza, alafu inakuja inatimia. So kwa hayo machache ama kwa hayo mengi niseme Mungu awabariki na awabariki wote. Huku kuna manyumba han. Huku manyumba ziko mingi. We Mia, uko hapo? Na wewe Mia uliniambia utanitumia sadaka na hukutuma. Wacha ushoyo. Sawa? Basi wapendwa, tupatane pale masaa ya saa 3. Mungu awabariki na awatende mambo mazuri. Niseme thank you very much. Niseme God bless you. Niseme Bwana awabariki. Kama wewe unatengeneza kama sanduku za kuzika watu hapo, hebu ni inbox nipate namba yako, ama uende hapo kwa bio yangu chukue namba yangu ya simu uniandikie WhatsApp.
Nikuje tu advertise masanduku za kuzika watu. Kama uko na mochari hapo uniite nikuje tu advertise mochari yako. Kwa sababu kuna watu wengi sana wanaenda kukufa kwa generation hii yangu, kwa sababu ni generation yenye haina adabu na ni generation ambayo inamtusi Mungu, ni generation ambayo haina aibu. Sasa kazi yangu ni kuwatuma mochari wakazikwe. So nitafufua wafu nikizika wengine. We Njoki, usijoke na mimi tafadhali. Kama unafanya mochari uniite nikuje hiyo mochari tuongee na wewe hapo, uadvertise kazi yako ya mochari vizuri, uadvertise vizuri. We manyanya ni manyanya ama ni manyonyo? Maraya manyara. Wewe una hiyo jina unakaa tu hiyo jina yako, wewe enda tu. Wewe hata wacha tu niachane na wewe juu ujielewi, wacha tu wewe nikuache tu uende tu. Kingpin, how are you? Afadhali tu mtu kama Kingpin akuje tu anaongea tu hivyo mzuri, ni advice ananipea na anaenda. Kingpin, si Mungu akubariki sana. Shiro wa make, Shiro wa makeup. Oh, Shiro wa makeup. Hii makeup yako unafanyia wapi tukuje tu advert? Hapana, makeup ni makosa kupaka. Pastor nakutaka. Guy no yo leo. Rosi Ajera, ni Hadasa ama ni nani huyu? Okay, kama unanitaka mi niko. Unanitaka saa ngapi? Eh? Guy, unanitaka saa ngapi? Jehova, oh, I like your beer. Resh. Guy, kwanza huyu ako England. We, Rose Hadasha. Guy, kere uria kana ni ungi uyu. Hey, no way. Hey, we. Hii bendera yako ni mzuri. Yeah, ni mzuri. So, namba yangu ya simu nilitoa hapa, iko hapa kwa bio. Kama utataka kuniongelesha, tuongee hapo WhatsApp. Sawa sawa? Uniambie vile unataka. Kama huyu wa I like your beer. Unaweza niambia hapo kwa WhatsApp. Ndio juu hapo kiniambia ndakuchekelea. Kawira Wasingu Wasinga, sijamsamehea na siwezi samehea Wanjiru kia ngoma. Tena nimempea jina ingine, Wanjiru wa Okrad manyonyo manyonyo. Ebu ni inbox we talk to talk sasa, ni talk na mtu ya Igra, ni Igra ama ni Germany? Ni talk na sasa na mtu ya huko to talk sasa. Namba yangu iko hapo kwa bio, uingie WhatsApp tu to talk hapo, niambie unataka. Oh, ni UK. Oh. Ah, yes. Thank you very much. Rash Hadasha iko hapo kwa bio 072268533 iko hapo kwa bio. Shiro no wajoini. Shiro ulinitupa sana. Shiro ulienda wapi? Shiro gaitoma. Steve wa Goma. We Steve wa Goma, we pelekea mama yako ngoma zako huko. Na uende utairi. Niĩ ndiaragia na ihĩĩ. We Steve Square, siongeangi na watu hawajatairi, unasikia? Mi ni prophet. We kwenda kabisa. We Steve Square, uende ukatairi wewe. Paulo alisema yeye haongeangi na watu hawajatairi. Kutairi ni Biblia. Ah, we Shiro aki ulinitupa my friend aki guy. Rĩu motũraga kwa Njirũ. Na nĩguo gũkũ ndareheirwo thĩna nĩ Wanjirũ wa Oakland. Ndũnjũragĩria macirũ. Nimekuona nikasikia vizuri. By the way ni long time. Sasa wale hamunijui mnaweza uliza Shiro.
Shiroshi mimi ni nani. Yeye ndiye alikuwa ananifundisha mambo ya TikTok. Miaka kama 6 ama 7 imeisha. Ni 7 ama ni 5. Na huko ni muda thiaga live atia Shiro akanjira prophet ũgwikora naona na weterere. Shiro na muheshimu sana. Yeah. Okay, so niseme Mungu awabariki na watende mambo mazuri, na tutaonana ile masaa ya saa 3. Huwa nakuja live. Ni vile tu nimekuja juu nilisikia kuna rapture. Ama nikae hapa, kwani kuna mtu ananifukuza? Kwani kuna mtu ananifukuza hapa? Si ni kwangu niko. Si niko kwangu. Ai, ati ninaenda. Niende wapi? Aberdare Forest. Hiyo Aberdare Forest yote ni ya Mungu. Tunajengea Mungu madhabahu hapo. Wacha kwanza Mungu achukue Shiro ndio munijue vizuri mimi ni nani. Lucian, umekaa msai? Ni watu wako hapa walikuwa wamenikasirisha kidogo. Lakini rada pasi. Kai. Nitajibu aje sasa rada? We, watu wa rada, simunisaidie. Vile nitajibu hapo. Rada pasi. Okay, rada Rosie. Wairimu kiothire? Sema poa Njoki Mwithaga. Poa. Njoki ameniambia niseme poa. Radwa. Kwa sasa Radwa nayo ni nini? Ai, Radwa. Chill TikTok huwezi kosa vituko. Lucian ya yenyewe by the way. Lakini unajua sasa watu huku wametuma ni jamu radadwa, radadwa. Aui. Enyewe sawa tu. Thank you very much. Thank you very much. Unajua hata nimejiuliza ninaenda wapi. Saa hii ni saa 12 na niko hapa from TikTok. Hey, sasa ukiniambia niko hapa from TikTok, tafadhali ungeniambia, niandikie tu jina, sitataja jina yako hapa ndio watu wasijue tunaongea na wewe WhatsApp. Niambie tu ni nani. Okay, but at least tumecheka. Lazima tucheke, lazima tufurahie by the way. Aya, sasa nani hana mtu niwapandishe hapa mjuane. Kama unataka mtu kuja hapa juu, ni request nikutafutie mtu. Kama wewe ni bibi, ni bwana hauna bibi hapa, ama wewe ni bibi pada, request hapa nikupandishe hapa watu wakuone na ufungue kamera tuone kama utapendeka. Sasa natafutia watu mabibi sasa na mabwana. Mimi ni prophet wa kila. Ausikii vile maandiko inasema ati naye huyu mfalme wa wafalme, nataka bora ukuwe na pesa. Haya, pada request hapa ukuje hapa juu. The Lord of Lord, the King of King, yeye ako na taji aina mingi. Ndio maana unaona naweza nikaongea hivi, mimi najijua. Sasa wewe shida hapo. Shida hapo sasa. Shida tu hapo. Fungua kamera. Watu wenye wanapenda huyu. Sasa tumeingia ile ya kutafutiana mabibi sasa na mabwana. Rosie amekuja. Mary Muturi wathiĩ kũ? We Rosie ndũraki ketũragĩakia kamera Rosie. Muthuri akuone. Kai ona akiũra. Ama ni kuanguka ameanguka. We nani anataka bwana hapa? Nani anataka kuolewa? We Rosie umeanguka tena, umeenda wapi Rosie? Wathiĩ kũ Rosie? Na ujue sasa ukipata bwana hapa Pata bwana hapa na upate bibi hapa, ujue sasa mimi ndio pastor, mimi ndio nakushikanisha tu hapa. Nawashikanisha tu hapa. Ah, thank you very much. Kumbe ninaongelesha mabibi na mabwana. Okay, basi mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, Bwana asifiwe. Haleluya. Ah, Mwakigenia. Obe brother yangu alipotea 1 year ago na hajapatikana. Kai Njoki. Alipotelea pande gani? Hmm? Alipotelea pande gani? Njoki utafanya hivi. Oh, umeniambia niombee brother yako. Baba Mungu wa Israeli, brother ya Njoki umrudishe nyumbani mahali alipo. Amen. Arudi. Okay, wacha kwanza mimi niende, tutaonana. Na Mungu akubariki sana. We kuja hapa. Hebu rudisha hizi mahali umetoa tafadhali. Hebu chukua hizi rudisha mahali umetoa. Sawa?
Hapana. Unakunywa soda?
Eh.
Shiba.
Soda na baridi. Eh? Haya. Ah, Vanessa, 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 Vanessa. Ũhoro mũnabii wa mahinda maya ndĩ mwega mũno Vanessa. Vanessa kwanza hebu tuma kofi ndio hiyo. Uongezewe. Vanessa. Ah, ongezewa miaka ingine. Vanessa, ongezewa miaka ingine. Napenda sasa watu kama huyu. Niĩ to mwana ndĩmũrathimithie nginya akũre nĩ irathimo kũingĩha. Amen. God bless you Vanessa. No wangenia. Ĩni. Rĩu Vanessa nĩramenya ndĩ mũnabii wa ihinda rĩrĩ. Rĩu inyuĩ angĩ rĩ, tindai haha mũkĩni enjoy. Mũkĩona ta ndĩ mũndũ wa ridiculous kana ta ndĩ mũndũ wa content. Mũkũmaka mũno mũgĩthika Wanjirũ wa Manyonyo. Mũkũmaka mũgĩthika Wanjirũ wa Manyonyo. We ndũnjũĩ, wanyonete ũtukũ. Wanyonete usiku. I'm happy. Hata mimi niko happy. Pastor, tuombee haki kwetu, kuna shida ya kupata watoto. Hey, sasa wewe umeniambia nikuombee, mimi sio bangi, nikutabiri. Nimekutabiria watoto. Na kwa sababu umesema kwenyu kuna shida ya kupata watoto, wale wote hawana watoto, nimewashikanisha vile tu nimewashikanisha na nimeachilia unabii. Mpate watoto kuanzia sasa. Kama ni laana ilikuwa huko, nimeivunja na nimeiteketeza, nimeichoma na nimewaondolea hiyo laana. Amen. God bless you. Mpate watoto wengi kabisa. Nitabirie Perisi 254. Sasa nakutabiria aje? Si ukuje kanisani. Natabirianga watu hapa kanisani. Yeah. So, Peris, ufanikiwe na ubarikiwe. Makasiriko ya haraka Bwana akuondolee na Mungu apunguze odonkea. Usikuwe odonkea kama mimi. Mungu akubariki. Sitaki nifundishe watu sana kuta, lakini naweza nikawahudumia hapa mpaka mshangae. Yes. Mimi naweza kuambia mpaka ile kitu ulikula lunch ni vile tu. Sipendi sana kuingilia hiyo mambo sana. Ina wenyewe na wanaitishaga tumia na tubao wakishahudumia. Mimi ni mashini mzito ya kupasua milima. Si unaona wakati Wanjiru wa Oakland. Very true, I am very true, I am a don't care. Yes. Nikitaka kuwahudumia hapa mnaweza stuka sana. Naweza wahudumia hapa mpaka mburuke na mabawa. Because I'm a prophet na mimi ndiye mkubwa yao. Mimi ndio major senior. Mimi ni prophet senior. Mahali Elijah yuko utanipata hapo. Mahali Jeremia yuko utanipata hapo. Mahali Musa yuko utanipata wapi? Hapo. So pastor nibaie sapa. Haya, Nitumie namba yako hapo huko kwa messenger. Uniandikie message hapo namba yako. Siwezi kosa kununua sapa. Nikose kukununulia kwa nini na hatujuani? Haya, pastor ni oh, haya. Sasa nisikize. Hebu mtu anikumbushe nilikuwa nasema nini? Nimesahau. Sasa mbona nimesahau? Pastor nitabirie pia. Sasa siweke picha yako tu ama ukuje na ile akaunti yako nitakuona uso vizuri. Sasa kutabiria naona N. Ah, thank you. Fedi, makofi. Fedi Rashid, makofi. Yeah, mimi sina bika dogo. Church iko wapi? Our pastor. Guy Vanessa. Vanessa tu makofi ingine. Kanisa yetu iko upande wa Saika Kangundo Road, Saika Kangundo Road. By the way, sasa tukue serious. Hello pastor, please ombea proti. Oh, ni message na okay, nitasoma baadaye. Pastor, mimi naomba sapa support yenu. My mother has stage 2 cancer, we need 700 for surgery. Sasa hii ni kazi yangu sasa hii. This is my work. Dennis, usipeleke your mom surgery kwanza. Usipeleke. Kama inawezekana. Kama inawezekana. Unitumie message WhatsApp niambie ni mimi Dennis mwenye nilikwambia uombee my mom. Hiyo cancer badala muende mkuliwe hii pesa yote, mimi nitaombea your mom for free. For free, tutoe hiyo cancer for free. Wale watu mnakujanga live zangu usiku, mnaonanga kuna watu wanakujanga kutoa testimony. Watu niliombea. Kuna mama moja niliombea, alikuwa na ameferi figo zote mbili, na tukatag msichana wake wakati nilimuona TikTok, tukamtag akakuja na akasema mama alipona kabisa, miaka 7 iliisha. Hapo hapo mzee wake niliombea, brother yake walikuja hapa kanisani. Brother yake alikuwa na kansa ya tumbo na alikuwa anatumia pesa mingi sana. Nikamwambia yule mtu amefanya hivi, mwenye amekuroga hapa, ninataka nikuombee upone, alafu mimi niue huyo mama. Ndio nikamwelezea vile mama ako na mahali waliguzana na yeye. Hebu imagine, alizaliwa akaja akasalimiwa na mama wa kisirani, akamwabukiza kisirani, akasoma, ndio amesoma. Nikamwambia umeenda Amerika mara 3, ni ukweli. Nikamwambia uliguzwa pale ndipo uliigizwa hiyo kisirani, na nikamwambia sasa utapona na huyo mama atakufa. Wale mnakujaga live zangu mlisikia huyo mzee akiniambia my brother alipona, baba yake alikuja kama amefura miguu hapa kabisa kutoka kwa Western, nikamwombea akapona miguu. Haya, huyu Mungu ni mzuri, akapona nini? Akapona miguu. Kisha baadaye yule mama alikuwa amewaroga, nikamuua. Mimi ni muuaji kama hujui. Wewe wacha kuingiza watu kwa ofisi wewe. Mimi ni madara. Kazi yangu ni hiyo ya kuua. Naua wachawi, naua waganga, naua madevil worshiper, mailuminati, wale watu wa kinyume na Mungu na waua wote. So wewe unauza majeneza, niite nikuje ni advertise majeneza hapo ya watu waliokufa. Nita advertise hapo. Na kuna mtu mmoja nitanunulia ipelekwe Oakland kwa Wanjiru wa Manyonyo. Yes, jeneza moja. Don't joke with me. Kwa hivyo nimeona message yako imepita, hujasoma yangu prophet, unapatikana wapi? Unapatikana Saika Kangundo Road. Kuna namba yangu hapo kwa bio. Ukitaka kuja church unaniandikia message hapo na nakupa direction vile utakuja.
Ako na tuma inafaa itolewe, anatumia ostomy bag kuenda choo. Ah, hiyo ni kitu kidogo my friend. Ah. Kuna mama moja nakumbuka nililetewa kutoka Ukambani Kitui, Matu. Na huyo mama alikuwa na tumor, alikuwa anachangishiwa 4 million apelekwe India. Akaja hapa nikawaambia huyu mama nitamuombea. Nikaambia mama piga magoti hapa, nikamuombea hiyo tumor ya kansa. Wakati alipoenda hapa, sijui ni wapi kuna pigango hizo picha hapa, sijui ni KU ama ni wapi. Wakati alipopigwa picha ikapatikana ile tumor imedisappear, haiko, imeshaenda. So tuamini Mungu. Okay, si mimi niamini Mungu, mimi nishamwamini tayari. Na mimi nimetumwa. Unajua wale hamujanijua. Unaona hii mambo ninafanya hapa. Wewe unaweza fikiria nina joke. Mimi naifanya kiroho. So, hebu tutaongea na wewe kwa WhatsApp tujue vile nitaombea your mom. Free of charge, silipishangi. Hello Prophet. Wanisik. Yes. Alice Rogo. Asante Pastor. Thank you. Mungu awabariki sana. Mwenye anataka namba yangu iko hapo kwa bio. Bio yangu iko hapo. Mimi niko tu hapa Modotas. I'm here. Naongea na hawa watu wangu. Unajua sasa kuna watu wako na mashida hapa na mimi niko niwamalizie hizo mashida. Asante Pastor. Yeah, nimetumwa na Jehova. Wakutaka kupona atapona. Wakutaka kukufa utakufa tu. Ai. Si mimi Mungu amenibariki na hizo viponi zote. Unaruka text yangu. Guy, iko wapi sasa? Sijaiona na ni Felix. Hebu nipande juu nione. Pray for me, I have a serious headache. Unaumwa saa hii, hebu niandikie hapo. Hebu ni request. Wacha sasa muone vile Mungu anafanyanga kazi. Hebu Felix, hebu ni request ukuje hapa nikuombee hapa. Ni request hapa nikupandishe hapa nikuombee kama uko na hiyo headache inakuuma saa hii. Uone vile Mungu anafanyanga muujiza. Yeah, hebu ni request hapa. Aya, Felix, sikuoni. Kuja hapa nikutamkie uponyaji. Felix, weko. Doke. Nini hiki? Yeah? Ah, usikue kwa tena kama tukosane. Haya. Okay. Haya, Felix amekataa kukuja. Ni sawa. Kana ndangĩhota kwambata haha. Dota. Okay. Mungu awabariki sana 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 sana. Sijui ni wawache niende alafu nitarudi ile masaa yetu ya usiku ama namna gani? Wacha nipandishe huyu hapa atuongeleshe. Ni Mama County. Mama County, Bwana asifiwe. Network.
Net
Ngwĩciria sawa. Kawagũrania kamera. Umepindua nini?
oh,
Umepindua kamera yako. Turona winamanĩte.
Oh,
Bas. Hau. Ya, horo wa hwainĩ.
au.
Nyuma gũkũ.
Mwega mũno mama county.
No nĩ ngũmbĩte. Ya, nĩ ngumĩte hanini. Nyuma busy by the way ũkugaga nyambate ndamenya reke nyambe thiĩ. Ngũkĩte ndakora kũhiũhĩte gũkũ.
Oh.
Ndakora kũhiũhĩte ndaika we.
Gũkũ nĩ kuma na rĩrĩ, nĩ kuma na gatia gas.
Ĩĩ nĩgakorereire.
Hatikĩrĩ andũ mokire haha magĩtũmĩtwo nĩ Wanjirũ wa Manyonyo magĩikia biribiri haha.
Rĩu ũtangĩhoria comment ma prophet ndikwĩraga wona gwathũka no uma rĩndĩ kwĩ hĩndĩ uma rĩndĩ gũcoka gwĩka atĩ kũmacokeria.
Ndamenya ngwĩkaga ũguo ĩ, nĩ ngũkenaga hĩndĩ ĩrĩa maranuma,
Oh, okay.
tondũ nĩwamenya rĩu niĩ ndĩ mũragani, niĩ ndĩ wa kũnyihia population ya thĩ.
Aha. Nĩguo we tanga nĩ ũkoragwo wĩ comedian ona ũkorwo ona ũrĩ prophet ũrĩ comedian bado ũrĩ comedian somehow.
Nĩ kĩheo. Rĩu he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ,
Wĩna iheo nyingĩ.
ndĩna iheo nyingĩ. Aya, koguo nĩ ũmũĩ mũndũ ũcio?
Ah.
Okay.
Aha.
Wĩkĩte ũguo ĩ, mũnabii ũyũ wa mũico rĩ, nĩ wa kũmagetha. Rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte ũguo matekũnuma, rĩu ũmenye ndiragetha na Ngai no ekũndathima.
Okay.
No nĩ ndiraruta wĩra wake wega.
Oh, okay. Ũguo we ndũrĩ mũnabii wa kũratha maũndũ mega, nĩ maũndũ moru. Though ndaiguire Bishop Kema akiuga atĩ mũnabii ndarathaga maũndũ mega. Mũnabii maita maingĩ akoragwo akĩratha maũndũ marĩa matarĩ maũndũ marĩa andũ matarenda kũigua. Ta mau maku.
Nĩguo nĩ ta macio. Ta rĩu nĩwamenya Ngai ũreciria Ngai arakena atĩa mũciĩ wa matu-inĩ? Arakena mũno.
Mawe.
Ta rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa tũramathimagĩra comment ũguo, ta rĩu ũmenye tũrĩkaga ũguo tũkamathimĩra thikũ 3, thikũ wiki tũkamathimĩra, tũkamahingũrĩra maita ta merĩ kana matatũ,
No nĩ ũmamenyerete rĩu. Nĩ ũkareka merekererie.
nĩgetha tũkagĩa na magetha. Tũtigakĩrute ningĩ wĩra ũtarĩ na kĩrathimo.
Oh, okay. Okay.
Ta rĩu haha hena andũ ta erĩ ũguo kana atatũ ndera mathiĩ magakue. Nĩwona rĩu hau nĩ ndamagetha.
Hey, kuma kũnene ũkiuma maũndũ aha. Na angĩ ma manyonyo, angĩ ndũ, rĩu ma prophet ma ũmũthĩ ma.
Ĩni ndionire mũndũ ũcio wega ndakĩona nyonyo cihũrĩte gĩthũri nĩ marenge marenge.
Anyway, tondũ ndũrĩ waciona. Niĩ njugaga nĩ ũrĩ wona.
Niĩ ndaciona tamenya ũmũthĩ nĩguo nĩ focusire nake wega ndarora ndona Ngai nĩ mbũthũ mbũthũ nĩ mbũthũ cia turu.
Ĩni.
Anyway, gũtirĩ na ũru tũrĩ o gũkũ tuma na Danson gũkũ na nĩ tuma bado na Wairimũ.
Mama we. Aha. Oh, nĩkwambatĩte.
Danson anambata
Okay.
na nĩ tuma na Wairish.
Aima gũkũ ũguo gatagatĩ nĩngũmuonaga. Ĩĩ nĩngũmuonaga acio. Mũndũ itanona nĩ teacher. Headmaster ndinamuona.
Ticha no ũkorwo ima mbica ndũĩ na nĩ njũkire kĩ off guard.
We ũkire o ũguo.
Njũkire ũguo kĩ off guard.
Tũtikũmenyerete mathaa mau.
Na ndona mathaa maya mena ashirika arumani.
Ĩ mathaa nĩ tondũ nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ kuma kũhiũ rĩu nĩ gwĩtana magwĩtanaga. Ko ũtarona nĩ tondũ kuma kũhiũ gwakanĩte na mendaga ũguo rĩu.
Oh, kũngĩhĩa
Rĩu mendaga rĩrĩa ũrahutia maũndũ ta mau rĩrĩa ũrarĩ. Ĩni mendaga ũguo na ta rĩu woya Bibilia wambie gũthomera andũ haha kiugo makora. Mendaga rĩrĩa gwakanĩte gũkũ mathiaga na kĩrĩa, mathiaga na rũhuho.
Mathiaga na rũhuho i. Na niĩ ngũkĩmaka.
Ona mwena ũrĩa ũngĩ ngoragwo kũngĩambio drama nĩguo mokaga. Mendaga ũguo rĩu andũ a gũkũ. Ĩni. Moke nĩgetha mũndũ atahe, nĩgetha mũndũ oke atahĩke maũndũ marĩa enamo. Oke atahĩke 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 acoke athiĩ kũrĩa arathiĩ. Makoragwo ũguo.
Rĩu niĩ na niĩ ngĩrĩ mũru tondũ na niĩ nĩ moka haha ũguo ngamakuithia bunda.
Ĩĩ.
Kena ũru mwana witũ.
We. Niĩ hĩndĩ no gũkũmici tũkũmicĩte tũtikwĩrĩga we ndaigua nĩ ũrakĩte niĩ ndĩrarĩ toro ndĩrakomire tene. Na he mũndũ nyonire akiuga atĩ nĩ ũra ndiũĩ kana ngwĩke.
Ndĩrekire ũguo ĩ.
Reke ndigane na ũguo ndona.
Ndĩraingĩrire ndagĩka 15.
Tondũ ndirarĩ kuo rĩ ndiũĩ. He mũtumia ndona akĩnegena mũno atĩ nĩ ũratamanire mũndũ wene haha. Ndinenda gũkĩmenya tondũ ndirakĩrĩ kuo ndiũĩ.
Niĩ ona ndinakia kamera.
Hello, I love me.
Ah, ũcio no mũgũrũki wa kawaida.
Oh.
Niĩ kũringana na ũrĩa ndota ũnjũĩ, rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa kwendana na andũ a gũkũ TikTok.
Ona hatirĩ bata. Ũcio no maũndũ aima namo. Ndũkũmuona na nĩũthomire message atĩ si ulikuwa unakatia mama wa wenyewe. Ndaiga kaĩ kũrakĩhanaga atĩa?
Rĩu ndĩraingĩrire 11 minutes
Ah.
ndinakia kamera. Nĩ namba ndĩrarutaga yakwa.
Oh, okay. Rĩu warutire yake.
Rĩu andũ moka ndĩramainĩra karwĩmbo kamwe.
Ndũngĩrarutire namba kana ũmĩkĩre na hau bio-inĩ tondũ by the way no menya namba ĩyo andũ monaga tarĩ ya kũhoya ũrahoya. Andũ arĩa akĩgu, andũ arĩa mataramenya wĩkĩrĩte namba hau nĩ ũndũ mũndũ ũragũbatara nĩ egũkũnyita nau na ihenya.
Nĩkĩo ndĩramĩrutire.
Which no wega.
Nĩkĩo ndĩramĩrutire ndĩramĩkĩra na hau bio-inĩ.
Ndũĩ nĩ andũ makũragia namba magatinda magĩkwĩra namba ona thaa ici nĩndĩrona magĩkũria namba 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 kila mũndũ aneũria namba. Rĩu ningĩ wekĩra namba ningĩ mambie kuga nĩ sadaka ũretha hau.
Ĩĩ.
Na andũ othe makorwo mekĩrĩte.
Ĩĩ, nyonaga makĩũria. Nyonaga makĩũria na hiyo namba umeweka hapo ni ya nini?
Haya ningĩ waruta namba makambia kuga tutumie namba yako, namba yaku ĩha. Andũ aya kĩrĩndĩ.
Kĩaremire mutha.
Gĩkĩ kĩrĩndĩ rĩ. Hĩ, kĩaremire mũthenya no Kĩmani wa Njoki ũkũhotana nakĩo gĩkĩ. No Kĩmani ekũng'ang'ana nakĩo.
Niĩ nĩ ngũmagetha. Niĩ hena live ndĩrenda gũthiĩ gwĩkĩra harĩa harendio mathandũkũ. Na rĩu nĩ ndarigwo ta nĩcikanisha na mũndũ wendagia mathandũkũ ma andũ akuũ, nyambe thiĩ hau njĩke show ĩmwe hau.
Kai. Maka ũtangĩtiga maũndũ mau mama. Kai Jesu. Ndĩragũcikanisha ndĩkũ niĩ. Kaba ũnjĩre. Ndĩkũ niĩ ngĩgũcikanisha.
Ũngĩkĩndũmĩra mũndũ ũmwe ũrĩa ũĩ.
Hĩ, ndutĩte kũ? Nĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩte ta mathandũkũ. Ira tiwe wĩkĩre wĩ ground-inĩ. Ah.
Niĩ nĩngathiĩ hau na njĩke karaibu kamwe na nĩngagwĩta.
Kai, nĩngakuona nĩngaingĩra.
Tũcoke twĩke ũguo ĩ, nĩ tũkamahe offer. Ithandũkũ akorwo rĩraima 10,000 nĩngaria na mũndũ ũcio amenderie 8,000 nĩgetha mũndũ acagũre thaithi yake.
We.
Nĩ tũkonania marĩa maceke, matungu, maraihu, makuhĩ,
Kai.
marĩa makĩtwo, marĩa ma goro, marĩa ma raithi.
No wĩingĩre kũu thĩinĩ kwa mathandũkũ nĩguo ndĩguoya na ndikuhagĩrĩria. Ndingĩkuhĩrĩria handũ ta hau.
Ngagĩthiĩ. Nĩngathiĩ tondũ hena roho ndĩrenda, hena rĩrĩ. Andũ arĩa manumire burĩ rĩ, arĩa manumire burĩ kũrĩa kwa Wanjirũ wa Manyonyo rĩ, nĩ ndĩrenda ndĩmaikĩrie roho ũcio mathikwo.
Hena kĩũndũ ũraigua?
Nĩ mandakaririe mũno. Ũngĩcogotha mũndũ burĩ atĩa?
Ti wega ĩ. Niĩ ndigũkwĩra wohere kana wage kuohera ngoro yaku. Niĩ njugaga mũndũ atongorio nĩ ngoro yake. Ngoro yaku ĩrĩa ũraigua rĩ, is up to you. Niĩ ndingĩkwĩra ũmohere kana ndũkamohere tondũ ndirĩ ngoro-inĩ yaku. O kila mũndũ nĩ arĩ ngoro yake na nĩ ũrĩa ũraigua ngoro yake ĩramwĩra. So niĩ ndigũka gũkũ advice ngwĩre atĩ wasamehe, usisamehe, ah ah, who am I?
Ntiguo?
It's up to you. Yeah. So niĩ no ngwĩrire ũrĩa ũraigua ngoro yaku ĩgĩka atĩ ĩgĩkwĩra rĩ atĩ ũyũ kuga nĩ arĩo nĩ mũtwe kataima serious niĩ andũ me funny wamwĩra ambate ndanatũma request rĩu no memu atatũmĩte ndũngĩkĩhota gũkĩmwĩka atĩ.
Ndanatũma rĩu ta ũcio rĩ, rĩu ta ũcio ona atekũrĩagwo nĩ mũtwe, nĩũĩ no wanjie kũrĩo nĩ mũtwe tondũ nĩ a joke.
No nyone tarĩ itherũ oima narĩo tondũ nĩakĩkwambatĩte haha na wamwĩra ambate ndanambata hatarĩ ũndũ kwenda gũtinda magĩkũnogia kanua.
Ndanambata. Rĩu mũndũ ta ũcio nĩwe ũkoraga rĩrĩ,
Jokers ĩno TikTok.
Nĩ ũkoraga rĩu mũndũ ta ũcio rĩ nĩ egerithia ngero. Kũu kwanyu mwĩna homa, hĩ gũkũ kahoma gatũikarĩire.
Rĩu tũrathiĩ tũingĩrĩte rĩu kĩrĩa winter. Tũtirĩ tũraingĩra wega mũno no nĩtũrathiĩ tũcaimĩte. Rĩu nĩwathiĩ bafu wethamba na maĩ ũkaigua nĩ marathiĩ makĩhehahehaga. Nĩ kuonania tũrathiĩ tũingĩrĩte o kahora winter kahora hanini hanini ũguo. No by the way andũ nĩ arwaru.
Koguo
My workmate ararĩ mũrwaru, ararĩ na homa nene mũno ĩtarathiraga.
kũu mũtihiũhagia.
Nĩ tũhiũhagia ĩ, nĩ kũrĩ hita cia kũhiũhia.